Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Sio kusudio letu kupoteza mchezo, lakini one mistake one goal. Mpira wa miguu una matokeo matatu: kushinda, kusuluhu, kufungwa. Sisi tumepoteza mchezo na hakuna mchezo wa mpira mtu akosei. Tumekosewa, tumeadhibiwa. Yeah.
Nafasi mliopo kwenye msimamo wa ligi sio nzuri sana. Tunatarajia leo kuna kitu cha tofauti ambacho KMC ingeenda kuonesha. Hii mnarudi vipi kujipanga kwenye uwanja wenu wa mazoezi?
Hata hivyo Yanga ni timu kubwa, timu bora. Kwa hiyo hata kupoteza kwa goli moja, ingawa pointi ndio kitu muhimu, ni pia tumeonesha tumejituma kadri ya uwezo wetu, lakini Mungu hakuwa upande wetu. Yeah.
Labda tuambie, wakati mnarudi vyumbani mlizungumza nini na mwalimu Hitimana? Maana tuliona baada ya kipindi cha pili pesi iliongezeka, aina ya uchezaji ilibadilika.
Mi nahisi maagizo ya mwalimu ni kuto kufungwa hii mechi. Mwisho wa siku hatuwezi kumnyoshia mwalimu vidole. Sisi wenyewe wachezaji kama wachezaji inabidi tujiangalie, tujitathmini, tunakosea wapi, mmoja mmoja kama grupu, kila mtu anakaa chumbani kwake au hapo ndani anajitathmini kwanza, tumekosea wapi, tunatakiwa tufanye nini.
Ubora wa Yanga umewaadhibu au makosa mliofanya?
Tumefanya makosa, ingawa Yanga ni bora, hatuwezi kubishana na hilo, lakini makosa ndo ametuadhibu. Yes.
Awesu, mara nyingi ulikuwa unakutana na Kibwana Shomari, kuna ugumu gani kucheza one against one na Kibwana?
Nadhani sijawahi kukutana na Shomari. Hii ndo mechi yangu ya kwanza kama unafuatilia mpira. Yes.
Anamaanisha mara nyingi uwanjani katika zile bato.
Yeah. Okay. Yule ni mlinzi, kazi yake kulinda. Kwa hiyo anafanya kile chake. Mlinzi na striker tofauti. Striker anapambana kuweka mpira chini, kufocus kwenda mbele na kupiga chenga, lakini yeye anataka kublock mpira, mpira utoke. Kwa hiyo inakuwa ni chance rahisi kwake kuliko mimi ambaye nataka kumpita yeye.
Kuna ugumu gani kuweza kukabiliana na himaya ya ulinzi ya Yanga, Bakari, Baka, Kibwana na Bryson, hasa katika kutafuta namna ya kufumbua fumbo ili kuweza kupata bao?
Ugumu, mimi nadhani ugumu utaendelea kuwepo kwa sababu hatuangalii mchezaji mmoja mmoja, tunaangalia the team.
Ndio maana tukasema safu.
Yes, the team, timu yao ni bora. Ulinzi wao ni bora na ndio maana hawaruhusu mistake, ila na wao wangekuwa wanaruhusu mistake kila muda basi na wao wangeadhibiwa. Yes.
Bana Awesu, katika michezo yenu 23 ambayo mmecheza, mmekusanya alama 23 pia ambayo inawafanya mwe katika nafasi ya 12.
Asante.
Malengo ambayo mmeanza nayo katika msimu, mnaona mkienda kuyatimiza kwa hali ambayo ilivyo mpaka hivi sasa?
Kila malengo yanawekwa, huwezi jua, you never know. Unataka kitu fulani, unakosa kitu fulani, lakini bado unajipa imani, nataka kitu chengine, nataka kitu fulani. Kwa hiyo lengo letu ni kuendelea kubaki kwenye ligi kuu, nafasi hizo hizo ambazo tutazipata, kwa sababu mwaka jana nadhani tulimaliza nafasi ya 10. Kwa hiyo tunaweza kuenda huko hata nafasi ya 8, ya 7. Yes, tunaweza kufanya hicho.
Kwa hiyo mmekadiria kumaliza katika nafasi hizo za 8, 7 na sio nafasi za juu.
Yes, kwa sasa hivi kwa mechi zilizobakia na timu ambazo zimetutangulia tunaweza kukaa huko, lakini tumejiwekea msimamo, tunafika mpaka hapo.
Wanasema uondo wa ngoma uingie ndani ucheze. Watu wanasema ligi hii ngumu msimu huu. Hebu tuambie wewe kwa kiasi gani ni ngumu tofauti na misimu iliyopita
Yes, ligi ngumu, ligi ngumu, ligi ngumu. Alhamdulillah, tunamshukuru Azam kwa kutia mkono wake kwenye vilabu, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi sijawahi kusikia timu zinalalamika labda mishahara, labda posho, sijui zingine, lakini sehemu ambayo nacheza mimi sijawahi kulalamika hicho kitu. Kwa hiyo wao ndo wamezidisha mechi kwa ugumu, kwa sababu kama miaka kama miwili nadhani, misimu miwili nyuma nadhani mpaka timu zinashindwa kusafiri ni kwa sababu hamna kitu, lakini sasa hivi wanapata hela. Wachezaji Tanzania wako wengi, lakini wanaopata nafasi ni wachache sana. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu kwa sababu watu wengi wanaocheza wanajuana na wana uwezo mkubwa.
kwenye upande wa ushindani?
Upande wa ushindani, ushindani upo kwa sababu hakuna timu ambayo inajiandaa kuja kushuka daraja au kuja kupoteza mechi. Ushindani upo kwa sababu hujui wanawekewa nini, hujui sisi leo tumewekewa nini tukishinda mechi. Hujui tunaenda kucheza na Ruvu labda wamewekewa nini washinde mechi. Kwa hiyo ushindani upo kwa sababu tunacheza mpira, mwisho wa siku tupate na
Kwa maana hiyo mliwekewa kitu mechi dhidi ya Yanga.
sio zidi ya Yanga tu, mechi nyingi tunazungumzia ugumu.
Yes, ugumu wa mechi zinaletwa na hela pia.